Alivyoniambia vile nikamwambia kweli, kwa hiyo unataka tufanye nani? Ah bro, hata Ima the Boy nini? Nikamwambia mcheki Ima.
Mm.
Basi akamcheki Ima. Kumcheki Ima tukaenda studio kweli. Kufika pale studio Baraka tumekaa, nikamwambia Ima, hebu nataka unipigie kama mziki fulani hivi.
Mm.
Sasa wakati Ima ameanza kugusa gusa kodi nini na nini, Baraka anaongea na simu, anaongea na simu, tunashtukia anakoroma kwenye kochi.
Ah, kakata moto.
Yaani yeye mwenyewe ndo alotoa wazo tuende studio pale tupige story, alafu hapo hapo akazima.
Alipofika kazima. Kafa.
Kwa akaniacha mimi na Ima the Boy. Ilipofika saa 11 alfajiri wote tumechoka, nikamwambia Ima naomba hiyo demo. Aliponipa hiyo demo nikarudi na Baraka, nakumbuka nikaenda naye mpaka kwangu. Tumefika njiani sasa, kaamka namsikizisha, bwana demo hii tuliofanya unaionaje? Ah, kali sana. Ya, kwa hiyo mtu mwingine kuja kumsikilizisha ile demo sasa imeshakaa, nimefanya fanya demo nyingi, imekuja kumsikilizisha alikuwa Aiden ambaye tuko naye hapa, ni mtu wa management ya
Okay.
Baraka.
Rockstar na Baraka.
Mhm.
You know? Aidan kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu, nikamsikilizisha Aidan akasema straight, akasema hii kwa nini usifanye na Ali? Akasema
Kwa hiyo mkawa mmeshamchuja sasa Bwana Baraka.
Baraka yeye tulienda studio sio kwa lengo la kufanya collab.
Eh.
Yaani yeye alikuwa anataka tufanye kama kitu kipya, alikuwa kama anahisi ana mawazo anataka kuniambia.
Eh.
Lakini mawazo yake tumefika pale akalala.
Yakaishia kwenye kochi.
Kwa hiyo maangu kulala.
Umeelewa eh? Kwa hiyo wakati tunaenda Kenya kwenye nini? Kwenye show, mimi na Ali tuko nafanya huko Lodwar.
Mm. Mm.
Nadhani hautasahau bwana Ali.
Yeah, Lodwar.
Maana hiyo Lodwar ukiwa angani wakati unataka kushuka zile nyumba unajiuliza jamani kuna klabu kweli huku?
Ukalia wenyewe.
Kwa sababu unaona zile bati za chocolate au?
Yaani sio mchezo yani kwanza hiyo sehemu yani, lakini huwezi amini
Eh.
Unajua sehemu ambayo kwa kuna mafuta, sehemu ambazo kuna mafuta mafuta kuna kuwa na rangi moja.
hakuna sehemu inajaa kama jangwa hivi.
Eh.
Lakini I'm telling you
So yani hali ilikuwa ni hivyo, lakini sehemu nzuri fresh, yani pazuri pako fresh.
sana sana sana, na yani tulienjoy kwa kweli,
Yeah. Na watu wake ni watu wanaelewa, wanapenda mziki sana.
wanapenda hasa muziki yani. Kwa hiyo tukaenda kule wakati tuko kwenye ndege nini, nikamwambia Ali, hebu sikiliza hii.
Okay. Mm.
Ali kusikiliza, mimi namjua bwana Ali.
Mm.
Alisikiliza yani kama hajasikiliza.
Kumbe kimemgusa.
Baadaye nikaona ameanza tena. Hebu ipige tena. Kesho yake tumeamka anasema, afu wewe sikiliza, usinipigie tena ile nyimbo. Kwa nini? Ah, naimba bwana hii.
Itanisumbua.
Basi tumeenda nikamwambia sasa tumalize tu shughuli.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo kutokana na utaratibu ambao mwenyewe Ali anafanya sasa hivi.
Nikarudia hii vocal kwa sababu sauti yangu haikuwa sawa hiyo siku.
Mm.
So mimi sisi ni wanamuziki.
Sasa ndio hiyo, mimi wakati huo naona tayari anakuambia sauti haikuwa sawa.
Mwanamuziki. Yeah.
Sasa nikamhadisia mwana FA, naambia Maki FA nimsikizisha demo akasema ai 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 ai. Sasa nikamwambia Ivana, wewe unasikitika wakati jamaa anasema sauti haiko sawa hata kaka. So ndio hivyo, lakini nachoweza kusema kwamba mziki mzuri unaandaliwa kwa muda mrefu, na mimi nawashauri wasanii tutengeneze nyimbo za kudumu.
Mm.
Umenelewa? Nyimbo iweze kukaa hata mwaka.
Mhm.
Umenelewa?
Mhm.
Na yani nyimbo tutengeneze nyimbo za kudumu, mziki mzuri na pia hata video nzuri.
Mm.
Mimi naweza kuambia video hiyo wakati tumefanya na Ali, tumemaliza video tukawa tunafikiria, nasema yani hata unajua kwa sababu tumefanya wenyewe, tumeandaa storyline kila kitu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumeshaizoea kwa sababu si ni kitu kila siku tuko nacho.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ilivyoletwa bado ile unaona kama hivi vipi watu wataipenda kweli?
Yeah, of course.
Lakini yale mapokeo ndo mnaamini kumbe tumefanya kitu kikubwa.
Unakuwa hujui kama watu wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Umeelewa? Yani watu wameelewa kupita maelezo
Okay.
Na katika upande kusema wafanye muziki mzuri, unajua muziki mzuri unaweza kuwa umefanya muziki mzuri, umeelewa?
Mm.
Afu ukawa unajitangaza wenyewe.
Yes, sir.
Umeelewa?
Yeah.
kabisa.
Afu vile vile kuna watu pia wanaweza wakajua kabisa huu muziki mzuri.
True that. Mhm. Mhm.
Umeelewa? Sasa unaposema hivyo kwamba ili uweze kukaa kwa muda mrefu, kuna watu hawatotaka ukae kwa muda mrefu. Hii ina cost sana. Mimi nakwambia ukweli. Miziki mizuri, wasanii wazuri, wanaimba vizuri, lakini kuna watu wakiwa hawataki.
Okay. Wanaleta fitna.
Hii haifai.
Huwezi kubadilisha.
Hatuwezi kuendelea.
Lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah tutaendelea.
Mimi nakwambia ukweli, hatuwezi kuendelea kwa sababu hii swala mimi siwezi kulinyamazia kimya kabisa.
Oh. Mm.
Ila Watu wenyewe wanajionea.
Unahisi inatokana na nini?
Wewe ufunguki, wewe funguka.
Unahisi inatokana na nini?
Ha?
Kiba, unahisi inatokana na nini?
Inatokana sijui, unajua talent, unajua haijifichi.
Mm.
Ukweli talent haijifichi na kitu kizuri. Yaani huwezi kuongea uongo katika ukweli. Sijui umenielewa.
Hiyo ni fact kabisa.
Hiyo fact.
Mm.
Kwa sababu ukiongea ukweli utakumbuka what happened.
Mhm.
Ukweli ambao unakuletea picture katika mind yako.
Mm.
Lakini inaweza kapita miaka hata 70 ukarudi ukaongea vile vile kwa sababu tayari ile picture mind yako inajua kwamba huu ukweli ulikuwa hivi.
Yes, sir. Mm.
Lakini ukiongea ile uongo hata miaka hata sio tena hata sio miaka 70 wala nini. Siku mbili siku tatu sasa niliongopaje? Kwa sababu sio kweli.
Eh.
Sijui umeelewa?
Mm.
Ndio sawa na muziki mzuri.
Porojo hizo.
Ndio sana muziki mzuri. Muziki mzuri unajieleza bwana.
Mfano kama nikwambie
Kama hutaki kuimba hapa wala kuupenda utauimba chooni.
marehemu
Eh.
Unaona?
Peke yako.
sikiza nikwambie
Eh.
Unaona?
Jimmy, marehemu Marijani aliimba nyimbo mwaka 70 akasema dunia ya sasa imani imekwisha.
Eh. Mm.
Mwaka 70 mtu kaimba dunia ya sasa imani imekwisha.
Sasa imani imekwisha.